Nini?
Nitaka ninyuti tu mume wangu.
Uwenyuti nini? Uwenyuti nini? Hayo ni majaribu. Ukisikia majaribu ya kukatisha na swala hayo. Simu sio za kufuatiliana.
Lakini mume wangu uko na swali.
Ndio hicho. Baada ya kuna na mimi na swali wewe unaamua kupekua pekua vitu vyangu. Take care. Kuwa makini.
Basi samani.
Kuwa makini. Haya ni majaribu. Hata dini inasema marufuku kufuatilia vitu vidogo vidogo hivi hivi ndio vitasababisha tugombane tusifike mbali. Mimi nataka tufike pa away. Tufike away. Bora nataka tupikwane pikwane tu hapa. Ah.
Basi sawa.
Endelea na kazi zako. Asalamu alaykum. Uko poa eh? Uko poa? Ile zawadi si umelizika nayo? Mimi nikwambia tu utaridhika ile zawadi kwa sababu ile zawadi special. Sawa? Special. Ile zawadi unajua wachache sana ndio wanapata. Lakini walio kwa wengi hiyo zawadi hawapati. Unaona eh? Sasa kama nilivyokuambia. Nataka upange chumba kizuri. Mbagala kuu sitaki. Mbagala kuu nimekwambia sitaki. Usipange Mbagala kuu. Panga kijiji. Sijui unanielewa? Chumba hapo ni dalali wewe. Dalali si aliniambia kuna chumba cha shilingi 35,000. 40,000. Sasa nataka chumba cha shilingi 40,000 hicho cha miezi 6. Kabati si tayari. Ile sofa umelipenda. Sasa hiyo sofa hiyo ukiweka umo ndani ya hiyo rangi hiyo. Yaani bosi wangu wewe utapenda. Mi design pia designer mzuri tu. Designer mzuri.
Mwanaume fisadi wewe, eh? Yaani unaongea kabisa unajimaliza. Na unabadilisha mada nini? Mimi nimegeuka hawa nao. Eh? Maisha magumu mke wangu, sina pesa, kazi haziendi, kumbe unaenda kuwapangia wanawake mwanangu.
Wewe tatizo umeelewa vibaya. Umenielewa mke wangu eh? Hakuna kitu napenda mimi kama familia yangu. Sawa. Huyu ni bosi wangu mmoja hivi, ni mdada tu.
Hebu acha kunidanganya mimi. Hivi bado ninao watoto jinsi walivyokuwa wadogo mwanangu, bado naenda kuharibu pesa huko jamani. Hivi wewe nikupende vipi wewe? Nikupende vipi? Eh? Watoto na kuzalia mtaani hapa kote wananisema mimi. Yule dada chiki anavyozaa. Eh? Kote huko nakupenda mume wangu. Eh? Lakini bado hujiheshimu.
Sasa sikia mke wangu.
Hebu usiniite mke wako mimi.
Sasa jirani. Sasa kuita jirani.
Unanitaje?
Wewe si umesema nisikuite mke wangu?
Aha. Kwa hiyo ukikataga vitu mimi waga navifanya tena, si ndio? Kwa hiyo mimi hapa unakumuita mke, si ndio? Nakuuliza unakumuita mke huko?
Sikiliza. Sikiliza, mimi nakujua wewe. Nakujua vizuri yani. Hebu mbebe huyo mtoto. Tusigombane mbele ya watoto. Tunawafunza nini? Tunawafunza nini hao watoto? Cha msingi sikiliza. Hapa si uliniambia kiwanja, unataka kiwanja? Tayari kipo bado.
Hebu cheki mume wangu, cheki. Cheki. Cheki tunapokaa, cheki. Cheki. Jumba bovu mume wangu hivi. Bado unaenda kumpangia mwanamke jamani?
Namalizia. Wiki ijayo namalizia kweli yani. Wiki ijayo namalizia hii nyumba.
Ushamaliza tayari. Umalize mara ngapi mume wangu?
Mwambie atabomoa mlango.
Ndio maisha unayotaka wewe haya.
Atabomoa mlango. Mlango nitamuita fundi kesho ataweka sawa na kila kitu tailizi humu ndani.
Ndio ushamleta. Ushamleta.
Sawa.
Mwanaume una haya wewe. Hebu mtizame uso wake ulivyomparara. Kaa jungu.
Kama jungu kweli.
Kaeni hapa. Baba yenu mwenyewe hajielewi. Eh? Kazi kuonga tu. Ana anachokiweza katika maisha yake. Anaendekeza mlambo. Shika.
Naye.
Tena na wewe ndio nyamazia kabisa.
Sasa hizo.
Jioni. Njoo hapa. Twendeni ndani.
Unajua la ya wanawake kuwanunulia vizawadi vidogo vidogo, kanga zile zenye maandishi zile zenye ujumbe fulani, nipo na wewe milele hatutoachana. Amwachani kweli. Nenda tandika kununua kanga hizi. Mimi na wewe hatuachani. Unamnunulia na kijola chake kile kwa mbali, kijola unapata na mtandio wenyewe, kwamba nataka kijola chenye mtandio, sitaki kijola cha shilingi 5,000 kile. Namnunulia kijola na habaya, yaani kijola fulani hivi na habaya fulani, tayari ukishamtoa out yameisha. Hakuna ugomvi, nakufahamu vizuri. Hakuna ugomvi kwenda kununulia habaya. Nini? Nini?
Mume wangu sikuwa nachukua.
Kwa hiyo hujaiona ile 2000 mpaka uchukue shilingi 5,000?
Lakini mume wangu uko na swali.
Wewe unachukua hii palu, unaacha kuchukua Simba, unachukua palu. Acha na kuswali. Tabia hii ya kupekua pekua kwenye mawaleti ya mume wako umeanza lini? Hii yote kutaka kukatishana swala, tusiswali kwa amani. Mimi natoka huko nakuja kuswalia nyumbani hapa, mambo yapate kwenda sawa.
Mume wangu mtu akiwa na swali anaangalia huko tu, mambo ya huko mengine hatizami.
Ndio majaribu hayo, sio nataka mimi. Hayo majaribu. Oh. Wewe 5,000 hii saizi unaenda kununua nini? Amdiziki na hela nyinyi wanawake. Hayo ni majaribu. Na bado tamaa tu. Yaani na saizi mwendo huu mwendo. Nimekuachia hela 5,000 jamani, 5,000 saizi uchukue 5,000 nenda kununua nini? Kila kitu nimenunua humu ndani shilingi 5,000.
Basi.
Simba umchukue Simba huyo 2,000, huyo faru niachie shilingi 5,000. Majaribu haya. Dini ngumu, dini ngumu ndio usawa wenyewe ndio huu. Usawa wenyewe ndio huu. Dini ngumu inakuwa hivi hivi.
Taratibu, taratibu.
Sasa utoke umo.
Wewe ndio kwanza naanza.
Unakunya matofali wewe.
Wewe nikaushie.
Sasa ungekuwa unakunya matofali si tungemalizia hapa. Hapa hii soko hii. Sasa huku kuna mijumba mibovu mibovu mingi tu yani.
Hapa bado.
Sina kunya popote pale. Hata zoa nitaambia amekunya mtoto. Yaani ukisikia so hizo. Hii nyumba moja wapangaji karibu watano sijui sita. Choo chenye kimoja. Sasa ndio tu. Hapa safi kwa sababu si kuna watoto wa Swahili. Kuna watoto wa Swahili Swahili wanazurura zurura, basi kesi na wasukumizia wao. Wamekunya majirani hao watoto ni so nani hapa? Ndio kawaida hao wakijifanya wanachelewa tu chooni, kwa sababu kuna wengine kama wanakunya tofali, wakiingia chooni basi wameingia. Unajua la mavi au la haja kubwa, haja kubwa yakikubana hapo hapo. Safi. Yanatoka vizuri safi. La kikutoka hapo hapo unani su nani hapo watu kibao. Mavi yangu mwenyewe nuka.
Wewe. Sasa ametokea wapi haya? Wewe. Wewe. Lakini hapo wapi? Haya mambo yapo wapi?
Ah, kulikoni na wewe? Hmm? We bwana.
Eh.
Vipi? Unajua sikuelewi eh?
Wewe jana ulipika nini?
Chips yai.
Nilikwambia masuala ya kupika pika chips yai wache. Mbona nilikuwa.
Ha, chips yai kila siku tunakula jamani, haki imekukuta nini? Nini?
Mimi nataka nihame huu mtaa.
Haya.
Wewe ndio king'ang'anizi wa kukaa huu mtaa. Huu mtaa usio. Huu mtaa ushirikina.
Haya. Huo ushirikina na wewe chips yai vinahusiana nini?
Mimi kusema ukweli inabidi nikwambie tu ukweli.
Ah, niambie mume wangu.
Kuna muda fulani hivi.
Mm.
Si unajua nilikuwa nataka chooni. Nataka niingie chooni.
Sauti.
Sasa naingia humu. Jirani yako mpangaji mwezio ana humu. Najaribu toka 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 karibu masaa 3 ipo chooni. Mimi nikamwambia nitoke. Niende wapi hapa kwenye kijumba kibovu hichi. Kwenda kufanya yangu. Unaona? Sasa baada ya kwenda kufanya yangu hapo, namaliza kufanya yangu na kuja kutoka hivi nakuta mayai tena matatu. Sasa wewe unacheka, unaacha kunihurumia, unanicheka.
Yaani nawaza imekuwaje kwaje ukacha kumsubiria mtu alikopo chooni, ukatoka ukaenda zako kwenye kijumba kibovu. Ha, mume wangu kweli na utu uzima wote huo unatoka chooni unaenda kunywa kwenye kijumba kibovu kweli?
Yaani mimi sasa mbona watoto wengi wanakunyaga kwenye vijumba vibovu?
Umesema nani? Watoto. Na ukome siku nyingine usirudie.
Huu ushirikina. Mimi kesho hapa naama. Yaani
Utama utaniacha hapa hapa na hamna kuama. Yaani in short hamna kuama hapa. Hapa ndo tutakapokaa. Ushamuona mtu ana makwake? Ah, ndugu yangu au mai ungenibebea. Yako wapi?
kwenye jumba bovu ya mbona kaangalia mwenyewe.
Kome acha mavi yako kule.
Mayai nakamata hapo mayai.
Ah, maya. Mume wangu nitakuwa nikitaka kupika chips nakwambia unakunywa mayai alafu tunapika zetu chips zege.
Ukome.
Nikome hiyo vipi?
Ukome.
Kuanzia leo nitakuwa nakwambia mume wangu unakunywa, tunapata mayai tunapika chips zege.
Ukome.
Nimelikomesha hili leo. Na bado ndo kwanza mwanzo. Aendelee hivyo hivyo aone. Nitakuwa na bado na nitamtegea mpaka mabilinganya. Ngoja nikapike mayai.
Kuanzia kesho silipi kodi. Sawa. Na huyu akija basi kodi kodi kodi, achana naye. Usiongee lolote. Sawa jirani? Jirani.
Jirani wewe.
Hatari.
Hatari sana.
Jirani uko vizuri. Sasa jirani, unajua wewe upo vizuri sana. Hivi
Jirani ungeacha tu ukamaliza mwenyewe.
mume wako toka aondoke mpaka leo arudi, hajaamini nini?
Wewe acha.
Nasikia yuko Moshi huko. Yuko Moshi. Sasa jirani. Sasa jirani, namba zako mimi zilipotea zile.
Nitakupa.
Utanipa? Jirani.
Jirani.
Sasa hapa.
Ona nafasi ipo.
Ah, kweli? Himo. Sasa hapa. Pale dukani kwa nani, kwa Muha hapa. Nimeacha chenji kama shilingi 7,000 hivi. Utanunua mchele, Utanunua mchele, mboga mboga pale nini hivi. Na wewe upate kutoka shavu. Jirani.
Basi haya.
Jirani. Sasa sikiliza, mimi naenda masjidi kidogo kama nilivyokuambia, baadaye utaenda hapo kwa Mula. Sawa, utachukua mazagazaga pale. Unajua mzuri bana, haitakiwi uishi kitabu tabu. Kitabu tabu na mtu anaishije?
Wewe bwana mume wa mtu wewe.
Ah, acha naye. Mume wa mtu. Mume wa mtu, yaani unajua nini? Huyu mke wangu ndiye ajitambui.
Wacha wewe.
Yaani ajitambui kabisa. Umeona? Sasa wewe ukifika pale utaniambia baadaye na nilio. Fresh mambo fresh, unajua?
Inshallah.
Sasa mimi hapa bwana, na si unajua kusaidia majirani sunna.
Mwanaume una haya. Hebu cheki sura ilivyompauka. Wewe unaenda msikitini wewe? Huyu dada ndio kwanza umeanza juzi tu. Kazi kuparamia ume za watu. Yule sio mume ndugu yangu. Mimi mwenyewe nakaa ili mradi liende. Hapa leo nikipata pa kutokea naondoka. Haya, endelea kukaa naye mume takataka hiyo. Ana lolote, ana maajabu.
Shehe wangu ule mtihani ule. Shehe wangu ule mtihani mkubwa, maana tumetoka pale, tumetoka Mbagala tukaenda zetu Chamazi kwa Mbiku kule kote tumezunguka, tumetoa daha sana yani. Haina shida ile, haina shida. Sema tutafanya hivyo. Aisha, Aisha, Aisha.
Shikamoo.
Acha na hiyo shikamoo hiyo. Hiyo acha nayo hiyo. Ukiniona mimi usiniite, usiseme shikamoo. Sawa?
Mm.
Uko poa lakini?
Eh.
Wapi unaenda?
Kwenda dukani.
Dukani.
Eh.
Mtoto mzuri wewe. Sasa mzuri wewe.
Eh, Waislamu.
Usiniite baba Islamu. Sawa, mimi naitwa Chayai. King Master Chayai. King Master Chayai. Sawa?
Mm.
Sasa wewe chota.
Ah, mimi sitaki.
Ha? Sasa unakataa nini? Ha? Njoo. Sawa. Alafu kuna zawadi nzuri nimekununulia. Sasa utaifurahia.
Ah, mimi nimekatazwa pipi.
Ha?
Nimekatazwa.
Wewe sitanie. Bibi upendi kabisa ni.
Eh.
Anaogopa mimi ataoza mama yako. Sasa sikiliza, kuna chips. Kuna chips ndani. Wewe njoo, njoo, njoo. Njoo. Sasa wewe mama sitaki. Chips, sawa? Si unapendaga chips wewe?
Eh.
Nimekununulia chips, nimekununulia na soda, soda ile ambayo unaipenda.
Mwanaume una haya wewe. Hadi huyo. Huyo si kama mdogo wako huyo. Wewe ungekuzaa ungemzaa wewe. Hebu muone uso ulivyomshuka.
Kwa umerudi muda gani?
Nimerudi muda gani unataka nikafie huko huko?
Unajua wewe umeondoka muda mrefu. Sasa mimi nilikuwa namuomba jirani anipikie chakula hapa.
Akupikia wewe usikupika. Ah, mimi nilikuwa naenda kuishi huko huko. Una haya.
Haya majaribu hayo.
Kuendekeza umalaya tu. Majaribu gani kujiendekeza? Haya, na wewe nendaga tena. Akiwa anakuita siku nyingine usimfuatilie huyu. Endekeza masomo sawa eh?
Eh.
Ehe, akikuita mpotezee.
Ah.
Hana akili ya wanaume. Haya, poa mdogo wangu.
Ah.
Haya.
Abija, si ulikuwa unataka simu? Simu eh? Sasa hilo limeisha. Umeona? Yaani wewe chochote unachotaka usisite kuniambia. Sawa? Ehe. Leo nakupa simu, kesho nitakununulia gari, kesho kutwa nakununulia baskeli, mtodogo nakununulia pikipiki. Na pale kwenu pale utoki. Wewe sasa unajua ushakuwa mtu mzima.
Ndio.
Wewe niambie tu swala la kupangia chumba mimi fresh. Sawa eh?
Sawa.
Na mtaa noko noko. Sawa. Sawa, password yake unajua?
Hapana.
Andika zaidi hapo. Zaidi. Ndio hivyo basi. Sawa.
Sawa.
Sasa wewe pita. Pita.
Tena.
Pita hivi. Mtoto. Bado. Mashallah. Hivi vitu kama hivi mashallah unavipata watu kama sisi. Mashallah.
Ehe, simu yako hii hapa.
Simu yangu tena jamani.
Mume wako kanionga.
Kakwanga?
Eh. Kweli.
Ilikuwaje kwaje mdogo wangu?
Tumekutana vichochoroni kanionga.
Basi haya, asante. Hilo swali lingine niachie mimi.
Haya, kwaheri.
Na hapo mdogo wangu asante.
Haya.
Na
Aya. Mkangu. Aya.
vipi mwenzangu?
Wauni sio watu. Wauni sio watu. Alafu huu mtaa kila siku tunasema vijana mwale vizuri, kimisingi mizuri, kimisingi bora. Eh? Watoto wafundisheni maadili. Wazazi hawataki kabisa hata kusikia hata kuelewa. Sasa nimepita hapo wamenikaa baroba. Wamenining'iniza kabisa. Wamenining'iniza kabisa hivi, wameninyanyua juu, piga piga kule piga. Wamenifumua, wamenipiga kule mangumi. Sawa. Hiki hapa. Tena mfumo wa fahamu wote umehamia mgongoni. Huu mfumo wote umehamia mgongoni. Wote. Yaani hapa sielewi sisikii. Sasa nachokuomba, hebu chemsha maji kidogo hapo unikandikande hiki.
Yaani au vibaka, yani umekutana nao vipi? Yaani katika mazingira yapi?
Napita zangu pale, naongea na simu. Halo, nakuja hapo shehe, nakuja shehe wangu hapo. Sawa. Wakaichukua simu. Wamechukua waleti, wamenipiga pale, wamenikaba, nikasema ya Rabbi nafsi yangu. Ya Rabbi nafsi yangu, lazima ninusuru nafsi yangu. Nikaamua kutoa kwa hapa simu, nikasema inatafutwa hii inshallah, kwa uwezo wa Mungu tutaipata tu inshallah. Mimi nikasema ya Rabbi nafsi yangu. Simu niwaachie na hii waleti niwaachie. Basi nikawaachia pale. Mimi nikaamua kukimbia zangu. Sasa hiki chote.
Hebu.
Unaona?
Wewe mbona unapenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye mambo ya ajabu ajabu wewe? Eh? Kuna hakika umepigwa na vibaka wewe?
Ndachokwambia mimi hapa ukiamini hata kidogo.
Umeibiwa simu wewe? Eh?
Unaniumiza, unaniumiza hapo.
Hii nini? Hii nini nakuuliza?
Ah, kwa hiyo wewe upo pamoja na vibaka. Ha? Wewe upo pamoja na vibaka. Ah, mbona waleti yangu sijui? Basi nipe na waleti.
Ndio nikuulize, hii simu umempatia nani? Hii simu umempatia nani?
Si vibaka hao.
Vibaka ndio umewapatia?
Nimekwambia kwamba vibaka nani?
Vibaka eh?
Ni.
Ngoja hapa. Ngoja nimpigie mwenyewe. Si nimempatia simu yangu baada ya kuleta hii nikampatia. Kwa ngoja nimpigie niambie ndo alikuwa kibaka alikuja kubaka wewe? Si ndio? Kwa hiyo yule mdada siku hizi ndo kibaka. Binti wa watu yule jamani mdogo unaenda kumharibia maisha. Hivi wewe mkaka upoje wewe? Hivi kwa utakuja kubadilika wewe? Hebu mimi usiniangalie na huo mjicho wako. Kuendekeza umalaya tu. Nakwambia nitaondoka hapa ndani, nitaondoka. Alafu mimi unajua wewe unatia hasira.
Sikia, sikiliza. Hii hapa tuyamalize. Sasa hii ni unajua shetani anakujaga kujaga tu aibu hii. Weka hapo simu, weka hapo. Kachukue maji tuoshe vyombo. Chukua maji tuoshe vyombo.
Utaosha mwenyewe.
Basi niletee na nini na sabuni.
Hujui vinapokaa.
Sasa wewe mtoto, kwa nini ulete simu hapa? Kama ulikuwa hutaki si ungeacha tu. Watoto wengine, yaani watoto wengine hawana akili. Sasa je, ningempa nani hapo? Gari angelileta hapa. Au ningempa pikipiki angelileta hapa. Hapo watoto wengine hawana akili kweli yani. Mama nani? Mfaudhani. Lete sabuni nioshe vyombo hivi.
Ndio chukua mwenyewe.
Hapa ni kujipendekeza tu siku ya leo, kesho tabia ile ile inaendelea.
Yaani mnanipima mjue mimi nipoje, eh? Yaani mnanipima mjue kwamba mimi nina nguvu kiasi gani hapa mtaani. Mjue, oya, mimi sio kipolepole. Sawa, majirani, mimi sio kipolepole. Sio mnatoka huko mnajua kwamba mimi mrahisi, mwepesi. Mnakuja mnanipima nyumbani kwangu. Eh? Mnanipima. Hapa mmenawa, mmeshindwa. Majirani, mmeshindwa. Mimi sio hivyo. Mimi sio rahisi. Mimi sio mwepesi. Mimi mzito. Mimi nimejificha Canada miaka 6 sionekani, mpaka nimerudi sijawahi kuonekana hata siku moja. Ficha sehemu zisizojulikana kabisa, nimejificha pale nilikuwa sionekani. Miaka 2 nimejificha sionekani. Alafu simsa. Nyinyi mimi mnanichukuliaje hizi hizi? Rahisi rahisi. Kazi mnayo. Kama kuna vipimo mnanipima mimi. Watoto wazuri. Watoto wazuri mpo. Hamna nini kwa nani tu, si unajua tambo tu za Simba na Yanga hizi. Hamna lolote hapa. Mwepesi. Sawa. Bibi yenu mwambieni. Mwambieni bibi yenu kwamba mimi hapa mwepesi, sina swaga, sina yaani hizi mbwembwe tu. Hizi mbwembwe tu. Mmetu.